Brian, good morning.
Morning too.
Karibu sana kwenye studio za Radio Maisha.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana. Mara ya kwanza kabisa kabisa.
Hii ni mara ya kwanza kufika katika kituo cha Radio Maisha.
Oh, lakini unatusikiza?
Yeah, mi nawasikiza kwa muda mrefu.
Wow.
Yeah.
So akina Sugar Boys, akina Zuli, akina Clemo unawatambua.
Hao nawatambua kabisa.
Perfect. Karibu sana Brian. So unaitwa Brian nani?
Okay, kwa majina ni Brian Ingosi. Yeah.
Brian Ingosi.
Brian Ingosi.
Brian Shisanya.
Sanya. Hiyo ndo jina ya huko Ingo.
Perfect. Hata nilikuwa nataka kuuliza wewe ni mtu wa Ingo kabisa kabisa.
Mi ni mtu wa Ingo.
Lakini ulikuja Nairobi kutafuta.
Yeah, nilikuja Nairobi kutafuta at least tuone maisha itatupeleka wapi.
Ni ukweli. Nairobi ulikuja lini, Brian?
Nilikuja 2021, hapo ndo nilikuja Nairobi. Though of course ni hii Tujiajiri ndo ilifanya nikuje huku. Mi ni mkazi wa LD. So after niligo through hapo hivyo internet ni nini kidogo nikapatana na hii vitu ya Tujiajiri.
Oh, kabla tufike kwa kuapply, tumeruka sana.
Nika-apply.
We just want to know you. Una umri wa miaka mingapi, Brian?
Okay, for now mi na umri ya miaka 24.
For now. Kumaanisha kwamba itabadilika, ule umri utabadilika.
For now. Yeah, very soon.
Yeah. Next year utakuwa 25. Okay, wewe bado Oh, mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 hapo. Tarehe 4 mwezi wa
Tarehe 4 mwezi wa 9. Happy birthday in advance, Brian. Eh?
Thank you a lot.
All right. So now unasema kwamba wewe ni mkazi wa Eldoret.
Mi ni mkazi wa Eldoret. Nikisema jina Ingosi Eldoret watu wengi wananijua.
Wazazi wako pale, familia?
For now they are in Kakamega. Baba yuko huko, pia mama yuko huko.
Kakamega.
Kakamega.
So Eldoret ulienda kufanya nini?
Eldoret ndo mahali nimezaliwa. Nimeishi Eldoret my entire life. Nimesomea pale Sosiani Primary School. Nikaenda high school Wareng High School. Ndio sa after high school ndio sa nimekuja niko Nairobi.
Okay. Kuna mahali ninachanganyikiwa, wazazi wako Kakamega lakini ulizaliwa na kulelewa Eldoret na nani?
Yeah, okay, ni wazazi walikuwa huko. After sasa mimi nimemaliza form 4, me and my brother. Sasa ndio waka have ku step wakaenda Kakamega. Hiyo ni 2021 mi nikikuja Nairobi with my brother. Then hao wakaenda Kakamega because tulikuwa huko sababu ya kusoma. Yeah.
So ulisoma hadi kidato cha nne?
Cha nne, yeah.
Form 4.
Form 4.
Kole haukuenda?
College sasa ni about carpentry.
Oh, it's about carpentry.
Yeah, it's about carpentry.
So ulienda kole kufanya mambo ya carpentry?
Yeah. Ni KCB ndo ilinisimamia about carpentry. So nikasoma nikafanya hiyo grade 3 na grade 2.
Alright, so kabla tufike kwa KCB Tujiajiri, wewe ni fundi wa mbao.
Fundi wa mbao.
Fundi wa mbao.
Yeah, mi ni fundi wa mbao. Specifically kwa wood. Najua ukisema fundi, when you mention the word carpenter, carpenter it entails a lot on it. Sababu kuna fitting, kuna joinery, kuna upholstery, kuna machinery on it. Pia kuna finishing, kuna polishing, kuna sanding. So carpentry ina entail a lot of it. But ukisema carpenter, carpenter ni watu wa site.
Oh, carpenter ni mtu wa site.
Carpenter ni mtu wa site mwenye ana deal na hizi vitu za ujenzi mostly. Yeah.
Sasa wewe ni mtu wa site kwa sababu wewe ni carpenter.
Mi ni mtu, for now me I usually do joinery.
Oh.
Under carpentry nafanya joinery.
Sasa joinery ni kuingiza hizo ma joints.
Joints.
Joint, cause joinery has to come from the word joints anyway.
Ndio come up na form.
Na form, yeah.
Ndio kama ni kiti, kitanda, whatever you are making, that is joinery. Yeah.
Perfect. Sasa ulijipataje katika mambo ya carpentry and specifically joinery? How is that, hicho ndicho kitu ulikuwa unataka kufanya ukiwa mtoto, una feel we hii lazima nifanye, come rain come shine?
Okay, like unajua ukiwa mtoto unakuanga na ambitions mingi in life, yeah. So nikiwa mdogo nili dream of being a doctor. Hiyo ni physiotherapy.
Oh, physiotherapy.
Yeah, physiotherapy. Nini. So after nilimaliza class 8, ndio unajua your dream huwa unaidetermine mapema.
Yeah. Lazima ujipange mapema.
So like by then I was an artist, mi uchora. So nikakuja nikaingia Wareng. So nikaanza kuchora form 1, kufika form 2.
Nikaanza kuona venye exam itakuwa. Exam ya art and design huwa inakuwa carving. So nikiwa form 2 ndo nikajipata nimeanza kuingia kwa carpentry, sababu ndo mi nijifundishe kucarve, inabidi niende kwa carpentry industries nijifundishe kufanya hizo vitu za carving. After hapo juu hivyo tu nikakuwa tu like nimeanza kupenda the nature of woodwork. Yeah, after nilimaliza, my mama akakuwa like inafaa uende usome carpenter, inafaa, yeah, kitu kaa hiyo. By then, yeah, nikajipata tu kuna KCB na nini, Tujiajiri program sponsored by GIZ, ina offer opportunity.
Tujiajiri.
Mi nayo nikaanguka na Nika apply.
Uka apply. Okay, sawa sawa. So kwa familia nani Brian, hakuna kama vile ambavyo I had a guy here alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa plumber.
Yes.
He became a plumber because babake alikuwa anaona akiwa plumber in the village and ana sort issues za maji and all that. Eh? So babake ndiye alimuinspire. Sasa wewe ni because ya ile talent.
Yeah, me it came from drawing. Sababu mi hata ukinipea I can, yani naweza imagine anything from my head na nikutolee hiyo drawing ya anything utataka na ikue iundwe na mbao. So like ukiona kama sahii tunafanya Panesa, nafanya job Panesa.
Panesa Center.
Panesa Center. That's the leading furniture production in Kenya.
I agree, naijua.
Yeah.
Ni big time.
Yeah, hiyo iko na a lot of years, ilianza 1945, 48. So ime run over 50 years. So it's a great company.
It's a great company, yes.
Yeah, so huko like we usually do bespoke things. Unaweza kuja na your idea, we idea tunai create inakuwa furniture. Yeah.
Okay. So basically talent yako ndio ilikuweka katika ile job ya carpentry and all that. Eh?
Yeah.
So how did you stumble upon KCB Tujiajiri program? Ulikuwa katika shughuli gani then ukasikia we KCB Tujiajiri, ulijuaje kuihusu?
Okay, to me I can say it's about life. By then ile like sikuwa hata najua nitapatana na KCB. So I had to apply, nilitaka nipate scholarship za kwenda majuu. So hivyo ndo nikajipata like na try kujaribu tu scholarships kidogo, nikaona hiyo ya KCB. By then hata sikujua ni Nairobi, sababu niliona along Mombasa. So venye niliona Mombasa mi akili kapiga ni Mombasa.
Coast, pwani.
So, sikumalizia hiyo Mombasa Road.
Yeah. Uliona ni pwani kabisa.
Niliona ni pwani. So nikaona huko okay, by then sijui mtu Mombasa, so hata hii hakuna haja ni apply. Lakini by time nikaona sababu ni scholarship, acha nijaribu, acha nijaribu tu.
Let me try.
Ndio ile kujaribu kuapply, ndio kusoma hiyo nini au link yao, naona Mombasa Road, Nairobi. Ndo sasa ikakuwa like huko ndo penye huwa wana sponsor students wa carpentry. Nikauliza my dad, "Daddy, hapa nimeona hii scholarship, ikoje?" Akaniambia as long as ni kitu unaweza andikwa na ujiandike, it's best you can go.
Good advice. Wow.
So hiyo tu ndo kitu aliniambia. Sababu apart from hiyo, Tujiajiri iko na a lot of skills, ina offer the opportunities. So nikiangalia plumbing, me according to me, unajua hiyo ni mi mwenyewe naona hivyo, maybe mtu mwingine atakuwa na another view.
Ni ukweli.
Yo, so mi niliona like carpentry ni kitu mi mwenyewe naweza amua nijiandike Na niko na passion on it.
Na uko na passion.
So pia naweza enda niandikwe na mtu, unaona, ya kitu kae, lakini plumbing hiyo nataka nitaandikwa. Siwezi anza tu kujiundia nini hapo vitu za fitting za hizo za chuma then niseme nauza. Unaona, inakuwa hard.
Ulifikiria
So pia electric, hiyo vitu ya electricity still inafaa niandikwe. But carpentry inaweza amua naunda hii kitu from my own idea. Na ikue like mtu aangalie huko aone hii kitu ni smart, anunue.
Interesting. Kwani wewe haukutaka kuajiriwa, like hii concept ya kutoajiriwa ulitoa wapi, Brian? Like hautaki kuandikwa kazi na mtu.
Ah, hiyo ni okay, hiyo ni back then. After nilikuwa na hiyo idea, kwa hizi one offer this opportunity, this opportunity and this. Kwa hizi unajua you need to think first before you rush into things. So nikaangalia like hii electricity nikicompare na hii carpentry, carpentry iko na hivi na iko na hivi. So niko na two way, but huku niko na njia tu moja.
Oh, hii lazima uajiriwe, ile unaweza kujiajiri ama pia uajiriwe.
Inabidi niandike. Ama pia niajiriwe. So carpentry unaweza jiajiri na pia carpentry unaweza ajiriwa.
Alright.
Yeah.
So hii chance ingepotelea hivyo kama haungesoma Mombasa Road. Kama Mombasa uliona huku Mombasa naenda kwa nani?
Hapo nilisema saa naenda kwa nani, nani hata ni host by then, sababu lazima ukuwe na mtu anakukaribisha mahali. Huwezi toka tu hapo unaenda Mombasa, una do, una nini, tunaenda huko itakuwa hard.
Na wazazi hawakuwa na ule uwezo, pengine wangekutafutia kanyumba ka rent maybe katuke huko Mombasa.
Sasa ndio maana nasema wangekuwa na uwezo ningekuwa sahii nafanya physiotherapy.
Ni ukweli. Sasa ni uwezo wa kifedha hawakuwa nao.
But na thank God sababu hii carpentry imenifikisha places mbali.
Ni ukweli.
Imenifikisha nini places mbali kabisa.
Beautiful. Sasa uka apply carpentry, KCB Tujiajiri wakakucontact, wakakuambia kwamba umequalify.
Nimequalify.
So you came to Nairobi.
Nikuje for an interview at Panesa sababu ndio wajue at least mi ni nani, huyu ni nani wanamleta. So nikikuja by then nilipata like kuna venye nikiingia Nairobi vitu zangu ziliibiwa.
What do you mean? Nguo zako?
Kuna kabag nikakosa hiyo ID.
Karibu Kanairo.
Sasa like nafika huku, so ndo niingie hapo hivyo interview. Najua lazima ukuwe na ID, ukuwe na hiyo photocopy ya hizo madocument. So mi mwenyewe hata sina. But sababu ni kitu na passion nikasema tu na hiyo ndo imenileta Nairobi. Lazima niende. So ndio nikaenda hapo Panesa. Kuna hiyo shule inajiita Panesa Technical Institute, PTI. So nilipata hapo kuna mwalimu Madam Grace, mi humwambia thanks sana sababu alini understand na akaona vitu by the way kwa my phone hiyo time 2021 November hapo. Akaona akasema niko na passion by the way na pia venye nimejileta nikajiintroduce. So alifeel poa with me, akaniambia I will ensure hii nini umepata chance.
Wow. Interesting. Uliibiwa aje documents ukiingia Kanairo? Walikuibia aje?
Nilikuwa na bag ile like si umechoka sababu from LD tu huku ni mbali.
Umelala kwa kibasi.
Sasa umetulia hiyo matime ingine unaangalia hauoni bag na bag yako unaijua, so
Pole.
So ikakuwa hivyo. Yeah.
Pole sana. So ukafanya interview ukapita. So ile course ulifanya for how long?
Okay, like first kuna 3 months yenye unasoma classwork, alafu 3 months ya internship. So nilihave kusoma miezi 3 hapo Panesa, like, kujua hizo basics za kupiga randa planing. Na pia kujua like ujue types of trees, hizo woods, kuna soft and kuna hard. Yeah, na pia kuna indoors, kuna mbao hutumika ndani na zile za nje. Yeah, ujue kuzidifferentiate kama hizo. Na uko tuna ile basic skills ya woodworking. Yeah, so after hapo ikakuwa tu ni kusoma hiyo 3 months. Then thanks God kuna hiyo KCB Tujiajiri still ilituma stipend na sasa nilikuwa nimekaukiwa, unajua kutoka naishi Kangemi.
Hata nilikuwa nataka nikuulize sasa, umekuja Kanairo, unaishi na nani na una survive aje na umekuja tu kusoma?
Yeah, nilikaribishwa na my auntie who took me as my mother. Mi humshukuru sana sababu aliplay a big role on it. Yeah, Mama Samantha, mi humshukuru sana.
Anakusikia?
Yeah, for now ananisikia, but they are traveling sababu pia tuko na mziba huko home kidogo.
Poleni.
But walisema saa 5 lazima watasikiza, so saa hiyo wananisikiza.
Wanakusikiza. Mama Samantha, thank you so much for taking care of this young man. Eh?
Yeah.
Destiny yake ni kubwa.
Yeah, for real. So yeye ndo alitake care of it sababu hata transport nimekuambia like my mom alikuwa a bit chini. So transport ya kutoka Kangemi kukuja tao ndo tao ni connect Mombasa Road. Yeye ndo wao alikuwa ananipea. So after kupata ile stipend ya KCB Tujiajiri, still ikani boost kununua vitu 1 2.
KCB Tujiajiri.
Yeah. So after hivyo tulihave kuenda attachment. So ndio attachment walikuwa wanachukua like the company itself walikuwa wanachukua 10 people. Yani sisi kama students wanachukua 10 Out of tulikuwa like around 50.
Out of how many? So they were taking the best.
The best 10. So tunaingia hapo, tunabaki kwa industry. Then these others wanaandikiwa barua ya kuenda kuwapeleka. Kuna wengine waliingia Odandens, hivyo hivyo other companies. So mi kuingia hapo, like nikiwa hapo ndani kuna mafundi. Yeah, Nikiwa nao, unajua una work na fundi like 2 weeks, kwa fundi mwingine 2 weeks, hivyo hivyo ukichange, yani ndio upate skill, sababu ni vitu mingi unaona, like
Kuna joinery umesema, kuna nini nini nini, so you need so many skills.
Hata kwa hiyo joinery unapata like kuna types of, kuna wenye wanaunda cabinet making, kuna wa sofa, yeah, kuna hizi coffee tables. So unapata it's a lot of things. So like unapata ukienda kuwork na fundi, yeah, ukiwork na fundi unapata like fundi anakukwamilia. So unajua kazi yako ni poa, unapata unamsaidia kusukuma.
juu kazi yako ni poa.
So unajua ina create impression that this guy Is good.
is good. So you become marketable.
Yeah. So unapata like kuna kama fundi mwenye hata alinifanya the management team wakakuwa like, yeah, Mr. Ojwang. Huyo kuna time alinikatalia kabisa.
Akasema kuna mahali unaenda wewe.
Akasema huyu kijana acha nibaki naye.
Wow. Interesting. All right. So Brian, unafanya nini sasa? Sasa ulimaliza internship when?
Nilimaliza 2022 mwezi wa 7.
Aha, so unafanya nini exactly now?
So for now mi ni carpenter under joinery. Yeah.
Under joinery.
Yes.
Aha. So tuelezee exactly hiyo joinery. Unajua nilisema hapa ni mambo na joints, eh?
Yes.
Kuna mtu anafikiria kwamba ni joints za miguu, joints za mikono and all that, eh? Specifically hiyo ni kazi gani?
Okay. Hii ni kazi inayohusisha utengenezaji wa kujoin mbao kutumia glue.
Kutumia glue.
Yeah, kutumia glue create a form, either ni kiti, ni kitanda, ni cabinet na vitu zingine za nyumba. Yeah.
Umuhimu wa joint ya kiti, kitanda kuwa poa. What is the importance of having very strong workmanship ya joinery?
Okay, like hizi joints venye unazitengeneza zinasaidia your form to last for a long, yeah,
Kwa muda mrefu.
Yeah. Sababu usipounda, like huwezi chukua tu mbao uweke na mbao ingine kisha upige msumari useme.
Na si kitambo walikuwa wanapiga, kuna mafundi wanapiga msumari bado.
Yeah, but technology, unajua ukiadvance unakuwa more into details. Yeah, so unakuja unajua vitu mingi about it. Yeah.
So wale ambao bado mafundi wanapiga kiti msumeno wako ni TBT.
Wanaturudisha nyuma zaidi.
Sure.
For sure.
Ama ni expensive kutumia glue ama hawajui?
I think ni ile tu hawana ile idea, sababu unaona hata mi nikikuja at Panesa, kitu ya kwanza, zile finishing product zilikuwa showroom. The first day nikiwa huko nilistuka sababu ni kitu hata mimi mwenyewe sikuwa nishaiona into my life. Yeah, the quality of finishing ile ni yani iko very high.
Ni kazi kali sana.
Kazi kali sana sababu vitu kama top, ukiangalia ni kitu unajiona ni kaa glass. Kitu kama hiyo sikuwa nimeiona in my life. Yeah. Like kujoin mbao na mbao using only a glue ni kitu sikuwa nimeiona kwa maisha yangu. Nilikuwa nimejua like mbao ndio ujoin lazima upige msumari. Yeah, kuna like unaweza anza kazi na umalize without kutumia nyundo.
We?
Yeah, na umemaliza. So unaona like
Interesting. That's technology.
Yeah, that's technology.
Hivyo ndivyo mlifundishwa.
Yeah, hivyo ndo tumefundishwa, as long as uko na glue na mallet, then unakata joints zako. Si lazima tu upige msumari hapo. Ah. Kwanza msumari hiyo ni kazi, yani like si tunajua msumari ukiweka kwa joint hiyo ni kazi chafu.
Aha, ni kazi chafu. Actually it is the finishing haikuangi poa hata ukiangalia tu. Now mahogany, is it hardwood ama ni softwood?
Hiyo ni hardwood.
That is hardwood, the mahogany, right?
Mahogany.
Na cypress?
Hiyo ni softwood.
That is softwood, eh?
Yes.
So kama fundi, mafundi wengi ambao tunajua wakitengeneza furniture, Brian, eh?
Yes.
Unaambia fundi, "Wewe usiniwekee softwood." Anakwambia, "Sitakuwekea softwood. Ne, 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 ne." But at the end of the day, because anajua haujui, anakuwekea softwood, eh? Na hiyo furniture haitakaa.
Haitakaa. Okay, unajua mafundi wengi, I think ni ile like they are after money. Unajua ukiwa after money, eventually your business itaenda chini. Lakini hii ni kitu like ukitaka kufanyia client wako kitu nzuri, kitu poa, mfanyie na roho moja, mfanyie kitu ndo next time atakumbuka kuna ule fundi yuko mahali fulani.
Referral.
Yeah, na ataita wengine wengi wakuje hapo penye wewe uko.
It is true.
Yeah, so like si ati unde sababu mimi wewe umeniambia nikuundie mahogany, mbona nikuwekee cypress?
Si ni ukora tu. Unakalia kitu nasikia kwe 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 kwe. Hey, kishavunjika tayari. Yeah. All right.
So like Unapata kuna wale like kama hardwood, kuna mbao ni type mingi, si hivyo mahogany peke yake.
Kuna gani ingine?
Kuna Elgon teak.
Elgon teak.
Yeah, kuna kitu kama mvuli.
Mvuli.
Yeah, so unapata mvuli ndo mostly tunatumia kwa milango sababu ile ni last longing. Those people who have used the doors from Panesa, they know the sweetness of it.
Wow.
Yeah, hiyo ni kitu long lasting.
Interesting. Sitaki kwenda kwa another conversation because we can start talking about availability ya these hardwoods, kwa sababu tunajua kwamba as a country kuna vile ambavyo tuliban logging and of course the effects of climate change. Kuna baadhi ya miti ambayo ilikuwa inapatikana kitambo haipatikani siku hizi and all that. So kwa mfano kama mvuli, huu mti wa mvuli, the hardwood ambao umetaja right now, unapatikana kwa urahisi ama uko katika kule sehemu za coast peke yake?
Okay, like haipatikani kwa urahisi sababu hivyo ukienda kwa hizi local market, maybe si rahisi uzipate. Then kitu kama mahogany, hiyo ni mbao iko imported sababu haimei Kenya.
Iko Congo.
Inatoka Congo. Yeah, so hizo ni mbao imported na ukiona kitu ni imported si rahisi ipatikane. That's why unapata vitu zenye zimeundwa na mahogany inakuwa a bit expensive.
Very expensive.
Huwezi compare na vitu kama zenye zimetoka kwa cypress, hizi blue gum. Yeah, hizo zinakuwa cheap sababu blue gum ni kitu inapatikana anywhere, mbao tu like hiyo inamea exotic ya Kenya. Yeah. So hiyo huwezi compare na anything that comes from mahogany. Yes.
Wakati ambapo unafanya woodwork, Brian, I'm so much interested in stories of manufacturing. Eh? Kwa mfano ukitengeneza furniture, wewe unaangalia the water content ya ile mbao ambao unatumia kwa mfano kutengeneza kitanda.
Yes, okay, unajua mbao huwezi chukua tu mbao na uanze kuunda. Lazima ujue hiyo mbao iko hali gani. Kitu ya kwanza, like mbao nzuri katika furniture ni mbao yenye imekauka. So lazima ile mbao kuna hiyo process ya kuikausha. Yeah, is either unaweza eka into free air, unapanga, yani unazipanga ndio zikauke. Na kuna ile unatumia kiln. Kiln yani like
Inaikausha pole pole.
Ah, hiyo ina increase ile rate yake kuwa high. Ni kama unataka utumie like mbao next month, ndio weke hapa nje ikauke, na hii yenye wanakaa kwa jua, hiyo si kukausha mbao.
Si kukausha.
Ah, hiyo si kukausha.
Inaanikwa kama mahindi.
Ah, hiyo uaniki kama mahindi. Sababu ukianika kama mahindi, ile utapata kuna zile hizo masaps zake za ndani, hizo zinakaukia hapo na hiyo itafanya like mbao ina bend. Yani ina warp. So kuna process yenye huwa inakaushwa na. Yeah, so it's a lot of process hivyo ndio mbao yenyewe ikauke.
Actually, it's like a science.
Yeah, it's like a Yeah.
It's like a science, eh? Oh, very interesting. It's a very good conversation, but now because of our time, I think I would love to go deeper and deeper, but now because of time, it's not possible. Sasa hizi furniture ni expensive manze. Unaenda unauliza kitu unaambiwa 300,000, 300,000 Kenya shillings.
Yes.
Hiyo ndio range ya Panesa Center.
Hiyo ndio range ya Panesa.
Lakini sasa unajua ukinunua kiti utakaa nacho mpaka umee mvi.
Kuna ingine pia like ili come for rehabilitation. You know hiyo kiti, mi even sikuwa nimezaliwa time iliundwa. Unaona, na ndio inakuja for the first time. So wewe niambie, juu already ndio sisi ndio tunaifanyia rehabilitation ya hiyo kiti. Piga sasa inaenda. Unaona, hiyo ni lifetime. Kiti mwenyewe alinunua na hata hawaisahau.
Hata isahau.
Itaserve the generations and generations. Yeah.
Interesting. In one minute, Brian, tukimaliza, hebu tupatie dream yako. Ushaikuwa na dream ya ku own your own showroom or something like that? Ama factory yako? Number two, tutakupata wapi? Are you on social media maybe?
Okay, sija based on social media sana, but I'm planning, maybe God willing.
What do you mean God willing? Siko na simu hapo. Na iko na kamera.
Yeah. Niko na simu lakini sija best sana. Yeah, sija best sana.
Upendi social media, you don't want to market your skills?
Okay, future time ikikuja, yeah, nitajimarket. Yeah, but sahi like in case mtu akitaka kunipata, ni pale Panesa. Yeah, anakuja Panesa. Panesa is a leading company in furniture production. Yeah.
Awesome.
Anakuja then anaona the beauty of woodwork. Na pia mi naweza encourage pia mavijana huku nje, instead ya kuwa tu jobless, ajifunze ile kitu kidogo ya mbao. Yeah, Furniture is paying na inalipa for real.
Kuna do.
Kuna do.
Pesa iko.
Mi imenifanya nimefika pahali mbalimbali.
Wewe umefika mbali, wewe nakuona wewe umesema hiyo kitu mara moja.
Yeah, nimefika mahali mbalimbali because ya hiyo furniture.
Wow. Interesting. Lakini sasa niulize pia tukimaliza, Brian, mbona mafundi tukikubaliana unanishonea kiti na wiki 2, mbona unanipeleka miezi 2 mpaka tunapelekana kwa polisi?
Yes.
Shida huwa ni nini? Ama ni
Ndio maana mi naweza sema okay, hiyo ni nature. That's why unaona waliimba seremala.
Yes.
Sijui kama unakumbuka hiyo.
Yes.
Seremala wa kweli ni Yesu peke yake.
Ni ukweli ya fundi wa mbao.
Fundi wa mbao. So unapata like kuna ile time naweza sema maybe okay, hiyo ni according venye mi naivisualize. Umekuja, uko na ile haraka ya kitu, maybe unaitaka in 2 weeks time.
Wewe uliniambia kama fundi 2 weeks time an kuja chukua furniture yako.
So utapata maybe huyo fundi ako peke yake. Unajua kuna kitu inaitwa teamwork. Akifanya ile teamwork atamanage ile wiki 2, lakini unapata yeye ako na ile ubinafsi, anataka kule peke yake. So unapata like hiyo wiki 2 ni kwa yeye peke yake, haezi manage.
Hawezi manage.
Yes, but akifanya ile teamwork, maybe akuwe na mtu wa team up pamoja, yeah, itago on na ikuwe kitu poa.
So mafundi mpende teamwork, mwacha kutuweka huku nje. Kuna moja nilipeleka polisi.
Amekatilia
Umemlipa the full amount, the full amount, eh? Lakini sasa huyu msee hadeliver, is not delivering and all that.
Alafu unapata maybe tuseme venye wewe unasema ulimlipa full amount. Unapata kuna ile tamaa,
Tamaa ya do.
Ajamaliza yako anataka ya mwingine pia, ule mwingine alete. So unapata anaambia ule mwingine tena 2 weeks kama wewe.
Ni kweli.
Unapata so ako na kazi kama ya watu wengi na ni yeye peke yake, already ashakula ile pesa. So ile kazi ina pile up, Ndio unaona tu fundi ni fundi, atakwambia kesho kesho.
Inamshinda. All right, thank you so much, Brian.
Yes.
Nimefurahia sana kuwa nawe leo.
Yes.
And you are very inspiring. You are very, very, very inspiring.
Yes.
And I hope kwamba vijana wachanga kama wewe, they can listen from your story and see kwamba anything is totally possible if you put your heart into it and you really upskill and you have the desire to go very far. Si ndio?
Yeah.
Tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja.
Wamekusikia nyumbani, eh? Mami anaitwa nani?
Okay, mami anaitwa Agripina Hatunyi.
Hatunyi.
Alafu dada anaitwa Albert Shivachi.
Shivachi.
Shisanya.
Shisanya.
Yeah, nikidhania wananisikiliza saa hii juu hata after tumeenda break mama amepiga.
Beautiful, beautiful. Asante sana wazazi, kijana mzuri huyu. He's doing well in Nairobi.
Even the company saa hii wananisikiliza sababu I've received a lot of calls.
Okay, from the company.
Yeah, from January's, kuna Dan, wote wanapiga wanasema tunakusikia.
Waambie basi wanijenge na kiti kimoja. Wanijenge tu na kiti bana.
Yeah, wanasikia.
A nice couch. Anyway, wasalimie pale kwenye Panesel Center. Waambie tuko mbele pamoja and good job, eh?
Okay.
Thank you.
Okay, nimeshukuru.
Asante sana, thank you. All right, that is Brian. I'm telling you, awesome. Anapenda sana pale Panesel Center. Anasema ukienda pale unapata furniture nzuri. Of course, courtesy of KCB 2jiajiri.